Bodi ya ligi ya TPLB, yani bodi ya ligi ya ligi kuu ya NBC Premier League, na imeingia kwenye mgogoro na sintofahamu na klabu ya Simba Sport Club na kuwapiga faini ambayo ni kubwa sana, lakini faini hii imekujwa na mkanganyiko, na hivyo basi bodi ya ligi imetoa kabisa kwamba maelezo ya faini hiyo. Faini hii imeambatana na maelezo kwa makosa walioyafanya Simba Sport Club. Je, ni makosa gani walioyafanya Simba Sport Club na faini ni shingapi waliopigwa Simba Sport Club? Yote tunayo hapa Tubone Media, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Kama wewe ni mpenda michezo, kama wewe ni mpenda burudani, basi mahali pako ni hapa. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na update kali zingine kutoka kwetu. Na sasa leo tunaenda kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi ambao wameingia kwenye sintofahamu na TPLB, yani bodi ya ligi kuu ya NBC Premier League. Na hii yote ni kufuatia mchezo ambao ulipigwa tarehe 1 pale kwenye viunga vya New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Simba walionekana wamefanya matukio ambayo yaliashiria muda mwingine kwamba ni imani za kishirikina kutokana na makosa hayo. Na klabu ya Simba FC imetozwa faini ya jumla ya shilingi milioni 15 pamoja na gharama za matengenezo kufuatia msururu wa makosa ya kinidhamu yaliyojitokeza katika mchezo namba 0.054 dhidi ya Young African uliopigwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Mchezo huo ulipigwa tarehe 1 Machi 2026. Na kwa mujibu wa taarifa rasmi kutoka bodi ya ligi kuu ya Tanzania TPLB, makosa haya ni kama ifuatavyo. Makosa aliyoyafanya Simba Sport Club. Na kosa la kwanza ni kuingia uwanjani kinyume na utaratibu. Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia uwanjani kupitia mlango usio rasmi, kitendo ambacho ni kinyume cha kanuni ya 17.21 ya ligi kuu kuhusu utaratibu za michezo ya NBC Premier League. Simba waliingia kwenye mlango usio rasmi kwenye dabi hiyo ya watani wa jadi. Lakini kosa la pili walilofanya ni kugomea chumba cha kuvalia nguo. Klabu hiyo imepigwa faini nyingine ya shilingi milioni 5 kwa kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia nguo na badala yake walitumia chumba cha mikutano ya waandishi wa habari kinyume na kanuni ya 17.20. Na hiyo ni kosa la pili walilofanya Simba Sport Club. Lakini kosa la tatu ni vurugu za walinzi. Simba imetozwa faini ya tatu ya shilingi milioni 5 kufuatia walinzi wake kugombana na kutoleana lugha za matusi na walinzi wa Young African wakati timu hiyo ikiwasili uwanjani, jambo lililofuatia taswira ya michezo. Na klabu ya Young African pia imepigwa faini kutokana na kosa hilo hilo kwa kutoleana lugha za matusi dhidi ya walinzi. Hilo ni kosa ambalo wamefanya Simba Sport Club. Lakini kosa lingine walofanya Simba Sport Club ni uharibifu wa miundombinu. Aidha, Simba italazimika kulipa gharama zote za matengenezo ya milango wa chumba cha mikutano ya wanahabari, ambapo walinzi wa timu hiyo Simba Sport Club walivunja mlango ili kulazimisha timu hiyo kuingia kutumia chumba hicho kuvalia nguo, chumba ambacho sio rasmi, lakini walinzi walivunja chumba hicho na walitumia kuvalia nguo kwenye mechi ya watani wa jadi kule visiwani Zanzibar. Na adhabu hizi zimetolewa kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu zitakazohusu taratibu za michezo na udhibiti wa klabu, na kanuni hizo zinahusu ni 17.62 pamoja na 47.1 ili kurejea nidhamu katika soka la Tanzania. Na haya ndiyo makosa ambayo wameyafanya Simba Sport Club kwenye NBC Premier League, na bodi ya ligi imeingilia kati na kuwapiga faini hizo Simba, na jumla ya faini walizopigwa ni shilingi milioni 15 pamoja na gharama za kukarabati uwanja wa New Amaan Complex. Sasa je, turudi kwako msikilizaji, Simba Sport Club wameonewa au ni sahihi kupigwa faini hizo? Tukutane kwenye comment hapo, na usisahau kusubscribe ili usipitwe na matukio mengine. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.